Crestline TV. Crestline TV.
Kaka zangu vipi? Shwari lakini mitihani napitaje?
Unyama.
Asikwambie mtu.
Yeah.
Vipi kaka?
Safi.
Uko kimya sana.
Tumepoa tu.
Mbona wabonga sana?
Tunafikiria mengi.
Eti.
Eh.
Shida nini sasa?
Si unajua tunatoka cha mtihani, lazima tufikirie mengi sasa.
Kitu gani kinakupatia mawazo? Vipi mtihani kupita vizuri aidha vipi?
Mtihani umepita vizuri kabisa. Yaani kwa wazazi wategemea 97% zipo pale.
Wamtegemee nani hapo?
Mimi hapa Samueli.
Samuel. Nani hapo kaka?
Yeah. I'm knowing nafahamika ndugu yangu.
Eh, unafahamika kama nani?
Bido Stam.
Bido Stan.
Yeah.
Wow, vizuri sana. So wazazi watarajie ngapi hapo?
Mi niseme kwamba hapa nilipo kwanza niseme wazazi wangu ni 100 kabisa, cause mimi sijakosa chochote kwa sababu nahisi kwamba watu wananifahamu, kwa sijawahi kukosea.
Kwa sababu hiyo 100 mwanangu, hakuna mtu ambaye ameshapiga hiyo record. 100 kweli?
Yes, siku zote kwanza niseme mimi nimefanya hivyo cause mimi ni msanii.
Okay.
Na kama ni msanii kwa hiyo madini yote ya kwenye usanii yote yapo ndani ya kichwa changu. Kwa hiyo nimeingiza humo humo kabisa mpaka nimepata majibu.
Aya.
Yes.
Yaani usanii unaopeleka kwenye shule inakuletea majibu.
Kabisa, maana usanii wenyewe kwanza ni nini akili. Kwa hiyo tunatumia verse ya kwanza plus verse ya pili pale, au ya jibu limekuja hilo.
Ah. So leo mlimaliza na mtihani gani?
Leo ilikuwa ni lugha Kiingereza na Kifaransa.
Kiingereza na Kifaransa.
Yeah.
Wow, vipi kipi kilipanda zaidi?
Kiingereza.
Kiingereza kilipanda zaidi.
Yeah.
Asikwambie mtu.
Yeah.
Yaani mambo ya Kiingereza hapo fresh.
Fresh shega kabisa.
Kweli.
Hapa yani hapa bahati mbaya tu, lakini nyumbani ni huko.
Unaweza kutuambia swali moja ambalo liliulizwa kwa Kiingereza alafu ukalipatia?
Yeah. Nimeulizwa this na that ni adjective gani?
Okay, rudia sasa kwa Kiingereza lakini kinapanda lakini.
Yeah. Yes. What does it means that and this?
What it means that and this.
Yes, the nature of that and this. Kwa pale kukawa a adjective au demonstrative, possessive, kwa zilikuwa nyingi tu, kwa ikawa possessive.
Okay. Ikakuwa possessive.
Yeah, because denote something there.
So unajua kuna kuaga ma trapped ambako wanakuwekea pale. Sawa, kuna kuaga tuma naweza nikasema mitego kwenye mitihani ujue.
Ndo maana nikwambia kwamba kulikuwa demonstrative, kulikuwa ni nyingi, kulikuwa zingine zingine, kwa ina maana kulikuwa numeral. Yeah, kwa ina maana basi nikachagua possessive.
So hiyo swali ilikuwa kwenye phrase either ilikuwa yenyewe tu kuchagua yenyewe.
Swali kama swali.
Yenyewe tu.
Yeah.
Ah, ilikuwa vizuri.
Tufanyeje? Ina maana pale ilikuwa kwenye parentage. Yeah.
Vipi Kifaransa kikupanda?
Kidogo kidogo, mdogo mdogo, si unajua tena Kifaransa.
Lakini kilichopanda sana Kiingereza.
Yeah. Because mimi najua Kiingereza tofauti hata na hapa shuleni.
Okay.
Yeah.
Umesomea wapi Kiingereza?
Nimesomea Kenya, nikaja kuongezea na Buru nani hapo Mecca, ko something like that. Yeah.
So mtu akisema you are the man of spirit anamaanisha nini?
Wewe ni mtu mwenye miujiza.
Mwenye miujiza.
Yeah.
Ah, hiyo mbona ni idioms?
Wapi?
Idioms, so mtu akiona the man of spirit.
Kwa ni idioms.
Yeah.
Ni Kiingereza cha kawaida ama cha kiuni?
Ah, sio cha kiuni idioms, yani inakuwa kama vile inaongea hivi inamaanisha zaidi ya kile.
Aha. Kwa ndo nataka nikwambie.
So umemaliza Meka lakini? Eh.
Unauliza ili ni mimi nikwambie maana ya kile kitu ili mtu mwingine aelewe au?
Yes.
Basi naomba uniulize vitu ambavyo mimi nimesomea vitu kwenye Kiingereza.
Okay.
Kwa ina maana niulize kitu kingine, hapana kuniuliza idioms.
Okay.
Yes, mimi nataka nikiongea kitu fulani hapa ili mwingine afaidike, hapana sio mwingine achanganyikiwe, no.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Tunakushukuru sana mwanangu. Unyama. Ina maana Kifaransa kidogo haupo huko sana.
Sipo huko ndugu yangu. Labda tu bonjour, je suis ici. Yeah. Kweli. Ni kweli.
Ah!
Yeah.
Eti bonjour, je suis ici.
Yes.
Wow, vizuri sana. Basi
Je m'appelle fulani kama hivyo yani. Je m'appelle fulani.
Hiyo tu ndo inapanda.
Ye kabisa yani.
We mkweli mwanangu. Sasa maswali yote tukiangalia siku ya kwanza hadi mwisho hapa, Kifaransa ndo kilisonga kwenye maswali. Inakuwaje kwani?
Unajua ni kwamba mtihani wa sasa hivi shakuwa ni huyu na huyu na ni mkubwa.
Kwa unaangalia kile ambacho ushawahi kukisikia tu. Pako sehemu fulani pale, wewe weka tu hiyo hiyo hivyo. Kwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Wazazi watie tumaini kweli au watie tumaini kwa mtihani wa leo?
Mimi niseme kwamba kwenye option kwa sababu zipo aina nyingi sana. Cause siku ya option nilifanya unyama sana kwa sababu ni vitu ambavyo mimi navijua. Kwa mtu unaweza kwa labda pengine hujui lugha lakini ukaelewa swali na ikiwa kwamba swali unifahamu ukajibu vizuri tu.
Good. Asante sana mwanangu.
Crestline TV. Crestline TV.